Wacha ni highlight points za mwana Chelsea. Kwanza amesema kitu ya kwanza, Arsenal ni timu ambayo inakrashia vikombe tu. Hawajapata chance ya kucheza. Mbaya kuhusu mwana Tottenham. Anasema ati mwana Tottenham coaches wenyu ni coach wa timu ndogo ndogo. Hii ni madhara aina gani? Hebu jitetee kidogo. Wanaongea mbaya aje?
Unajua wanasema kuongea ni free. Leo tutaona mambo vile itaenda. Mwana Chelsea anaweza ringa. Ako mbele kidogo lakini tutafika tu.
Kwanza nilisikia Salah alikuwa anataka kwenda Tottenham.
Ndio acheze tena na
Juu
Manchester ni timu ndogo.
timu kubwa za hizi huko mbele na zinaenda mbele. Timu kubwa zinaenda mbele. Timu ndogo zinatolewa.
Zinaenda nyuma.
Kuna West Ham zilianzia number 1. Tukianza ligi tulikuwa na timu ngapi huko mbele? Sasa kuna zenye zinaenda mbele na kuna zenye zinarudi nyuma.
Tetea hiyo timu ndogo.
Yeah, hiyo ni Arsenal ilipiga.
Hiyo.
Huyu mwana Manchester alisema hivyo.
Haya, wacha kukatalia mic.
Na sasa leo ametoka number 1 anaenda number 7.
Mwana Manchester hajielewi. Mtu yote Manchester akiongea usimuelewe vibaya.
Mwana Arsenal anakatalia mic vile amekatalia huko chini.
Amekatalia namba 10.
Unakatalia mic vile umekatalia namba 10. Nimesikia wakiongea mbaya kuhusu Chelsea vijana. Wanasema Chelsea imekuwa ikibahatisha na game yao imejiprove, game yao iko chini weekend. Sijui kama ni kweli hizi tuhuma ama hizi rumors kuwa Chelsea ni timu ndogo, ni timu kubwa ambayo ni timu ndogo ina pretend kuwa ni timu kubwa.
Acha nikwambie.
Wacha tusikie kwanza mwana Chelsea ajitetee. Juu wanasema Chelsea inaponea midweek, imeponea draw ma penalty ambaye ni kibahati bahati. Wacha tusikie mwana Chelsea unasema aje kuhusu juu ama jamaa wanaongea mbaya.
Chelsea ni upcoming star.
Inatongoza vizuri lakini
Weekend ambayo imepita nilikuambia ukitaka pesa ya mapema wekea nani? Chelsea. Ukitaka pesa ingine hii weekend piga Chelsea kichwa. Na hawezi, Tottenham hawezi chukua kikombe kwa England.
tunamshukuru. Hii ni season yetu eh? Hii season yetu.
Hii season ni yao kumaliza, acheze Europa.
Tottenham labda walichukua
Atacheza atajitetea aingie Europa. Juu hata conference bado anatandikwa. Angeachilia hata tu Arsenal aingie conference.
Tottenham mama. Arsenal angechanganyikiwa. Angechanganyikiwa, wacha concentrate.
Awe ana
Kama sasa
wapi?
kikombe naichukua na nimejipanga.
si ni Uber tu anaendanga Gabon.
Gabon ni juu ni Afrika.
Na ni African.
Afrika kila mchezaji anaitwa.
Mwenye anaendanga international liche.
Sisi hatutegemei player mmoja.
Mnategemea player wa gani? Si mlingoja Ben White ndiye akuje.
Kila mtu sahi.
Uko na option ya Ben White.
Ilikuwa our choice, unaona?
Utachanganyikiwa, huwezi cheza. Mwanzo mali utaachilia ni wakati FA itakuwa imerudi Januari.
Atacheza michezo mbili kwa wiki, atachanganyikiwa, atapigwa.
Unajua sisi game za kwanza sisi na tumetoka sisi tulijitoa trophy zingine zote hizo ma competition zingine ndio tuchukue.
Sema wacheza
So mna concentrate kuchukua ligi.
Tunataka tuchukue ligi na sisi si kama Manchester.
hata yeye amesema wachezaji wao umesema
Manchester unajua kitu wana celebrate kwa kila mwaka ni birthdays za Pogba. Hiyo
lakini pia umesema ati wachezaji wako hawakuwa wanajua ligi imeanza.
hawakuwa wanajua, ndio maana tukapigwa game mbili.
Hawakuwa wamejua.
Vile
Hiyo ni team serious.
walikuja
Yenye wachezaji hawajui ligi ikianza.
Hawajui ligi imeanza.
umeona tumeshindwa game yote.
Wachezaji wako walikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini?
Pre-season nilikuwa nafanya.
Naambiwa hata mshahara haikuwa haijaprocessiwa.
Pre-season ulikuwa unafanya nini?
Unapigwa mazoezi, unapigwa kwa vikombe.
Pre-season ulikuwa unafanya nini?
Nyinyi ndio
Naambiwa hata mshahara yao haikuwa haijaprocessiwa.
Aya, amekosa maneno ya kujitetea. Kila kitu mwana Arsenal akishika inaharibika. Tumeona ameharibu mpaka mic sahi. Tumeona alikuwa ameng'oa kitu ya mic sahi. Kila kitu mwana Arsenal akishika inaharibika.
mwana Arsenali ndio lazima akue. Si wenye wako, ni wale lazima wakue.
Wakue.
Sisi ndio tuko, mwana Arsenali lazima akue, ndio tumtandike point
Akue.
Na Chelsea ilipata wapi kiburi?
tuwafike.
Na unajua kila season ikianza Arsenal inakuanga number 1.
Number 1.
Kila season number 1. Tena wanarudi 10 20 wanaweza kurecover.
Na kuna season tulikuwa namba 1 yote na tukakuwa unbeaten yote.
Hiyo ni historia bro.
Hiyo ni
Hiyo ni historia.
Historia bro, achana na historia hiyo.
Wachana na historia.
Historia
Historia wachana nayo.
Tuliweka record, tulikuwa namba 1 kabla ianze.
ni kama vile ni kama vile unapata umeokota pesa unafikiria uko kazi. Unaona Arsenal iko kwa hiyo situation juu uko na pesa. Mwana Tottenham, mwana Arsenal ameongea mbaya.
yes.
Hebu kwanza tuambie kitu kuhusu mwana Arsenal.
Huyu yeye mwenyewe amechanganyikiwa, amesema wachezaji hata hawajui ligi bado imeanza.
Arsenal wanasema ndio wanajiandaa kucheza, wataanza game second leg. Inaonekana wachezaji wao wasiko serious ama ni mshahara walipwe. Mwana Manchester, tumeona Phil Jones amerudi kwa squad.
Yes.
Ameingia training na gari yake kubwa sana. Kuna gari kubwa kuliko Ole Gunnar Solskjaer. Kijana anakula mshahara ya bure. Shida iko wapi? Si Jones mtume hata Arsenal aende asaidie Ben White.
Mimi ningekuwa coach wa Manchester, naweza prefer kucheza na Phil Jones kushinda captain.
Maguire.
Yeah.
Itaweza kuwa inachanganya mwana Arsenal na mwana Tottenham, but we are sorry. Tumeomba apologies before tuanze kuongelea Champions League. Mtu accommodate, hatuna ubaya.
Sisi tumeitikia, tunawaombea mema, next season tuko hapo.
Wacha waongelelea mambo ya Champions League. Wacha tusikie mwana Chelsea. Champions League uko nayo ama bado ni kubahatisha bahatisha? Tumeona
Napiga pole zangu kwa mwanzo kwa Arsenali.
Ajui unaongelea nini?
Umeongea, mwana Manchester ameongea mambo ya table, kukua juu ya table. Mwana Arsenali akatetemeka. Hakujua kuna table lingine ya Champions League.
amezoea moja ya EPL
Kuna amezoea ile ingine ya EPL, so Champions League iko bro. Hiyo ni kikombe yenye uko conversant nayo na utakawia sana kitambo ufike hapo.
Ng'ang'ana afike conference kwanza.
Inaitwa Champions League.
League Champions.
Wewe Arsenali na Champions,
Ako allergic
allergic to Champions. Aliingia alibahatisha Carabao na back pass.
back pass.
Hiyo ni sawa, lakini Champions League haubahatishi. Haubahatishi.
Haina back pass.
Inaitwa kikombe cha miamba wa soka Europa. Kwa Manchester United, kwa tukiongea mambo ya Champions League, na anajua Champions League.
Anatetemeka.
Kwa kweli naona hii ndio chance yake mzuri. Arudi Europa, arudi Europa. Kwa anaweza hawezi chukua Europa League lakini atasonga. Atacheza na kina Rask, kina Molde, atapiga na Molde, coach wako alitoka Molde. Hiyo ndio rika yako. Hiyo ndio rika yako kina Molde. Lakini shida itampata juu hapo pia atapata kina Napoli. Kina Napoli atawapata huko na atamtandika. Pia Roma karibu anaingia hapo, atamtandika vibaya sana. So naona midweek nitatandika Europa, ni UEFA nitatandika mtu. Kawaida yangu, mabao ni mingi, points ni mingi. Ni Manchester atatandikwa na Atalanta kwa midweek, lakini kwa EPL leo atawin. Europa atatandikwa tena, atashika draw. Ndio arudi Europa mahali yake.
Asante mwana Chelsea. Na kwa sasa kwa leo wacha tumalizie hapo. Till next time, I was your host Elisha Wachocha. Tuko pamoja.